Mamlaka ya uchukuzi na usalama wa barabarani NTSA kwa ushirikiano na baadhi ya kampuni za magari pamoja na zile za kutengeneza magurudumu wameanza zoezi la kuwapima madereva afya ya macho ili kuhakikisha wako sawa wanapoendesha shughuli zao za udereva barabarani. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, naibu mkurugenzi wa masuala ya usalama wa barabarani katika shirika la NTSA Samuel Musumba amesema ajali nyingi ambazo zilishuhudiwa mwaka uliopita zilitokana na madereva kutokuwa na uwezo wa kuona vizuri kutokana na matatizo ya afya ya macho.
To make sure that our drivers are checked and their visibility, their vision, and their eyes are checked, because it's one of the issues that are contributing to road accidents. And as a company, we are ready to waive up to 50% of the costs that is going to be associated for those who found to be that they need glasses, contact glasses, and even their lenses.
The entire year, we ended up with over 5,000 deaths on our roads, and quite a good amount of those incidences is issues eyesight. If you realize, most of those journeys were being done into very late in the night, and at night, two things will happen. Visibility is poor. In two also, there are so many other motorists who are using LED lights, and the moment you meet LED lights for a very continuous journey, it tends to affect the way you see things. So really, this is a very good move. We see drivers can now be able to be told really where the issue.
For us, it's beyond the tires, it's beyond the automotive solutions that we offer our customers. It's more towards the safety, and we are very happy and glad to be part of this.
Ujenzi wa mabomba ya